Hamjamboni, kwa majina mi naitwa Lilian Madonye na mimi ni mshauri, ninafanya na shirika la Samba Sports, na pia mimi leo nimekuja hapa Kombani Forces Ground kwa sababu ya event ambayo inaitwa SDG Mini Olympics. SDG inamaanisha nini? Sustainable Development Goals, ambayo ni malengo ambayo yaliwekwa na serikali ili kuweza kudhibiti hali za maisha yetu mpaka mwaka wa 2030. Kwa hivyo leo tumekusanyika kufanya nini? Tunatumia michezo kuweza kuhamasisha our community umuhimu wa sports and development. Mimi ni mzazi pia, na hapa Samba Sports pia mtoto wangu yuacheza mpira. Kwa nini nimemleta acheze mpira? Yeye yuko miaka 9. Mtoto ni ukianza kumzoesha hali ya kufanya mpira ama talanta ama michezo akiwa mdogo, inatusaidia anapokuwa kijana ataweza kupata mwelekeo maishani. Maanake hapa uwanjani tuko na washauri wanaongelelea mambo kuhusu afya ya akili, kuhusu kujiepusha na madawa ya kulevya, na tumeona kuwa kumekuwa na ongezeko la magenge hapa nchini. Wazazi wenzangu, ningependa kuwahimiza tuweze kusaidia watoto kutoka mashinani, kutoka miaka yao ya chini kabisa. Tuko na michezo hapa, tuko na washikadau ambao wamekuja kuleta huduma za afya hapa. Tuweze kujiunga kuweza kuokoa our generation zile ambazo zinakuja. Hii michezo, hii event ya leo ya SDG Mini Olympics inatuunganisha, maanake tunajua badala ya watoto kukaa nyumbani hawana cha kufanya, ni muhimu wakiingia katika timu ambazo zitaweza kukuisha talanta zao. Mtoto anapojihusisha na mambo ya michezo sana sana, wale washauri wanatuambia kuwa huwa inamsaidia katika afya yake ya akili, ataweza kujua mambo ya discipline kwa sababu ya mambo ya kufanya kucheza katika team, atajua kuishi na watu, ana develop jambo ambalo linaitwa social skills, atajua kuishi na watu, atajifunza heshima, ataweza kujifunza pia kule darasani. Mtoto ambaye anajihusisha katika hali za michezo huwa ni mtoto ambaye anakuwa amemakinika pia darasani. Kwa hivyo wazazi wenzangu, tuweze kumakinika na hali za watoto wetu. Nashukuru sana mtoto wangu anahusika katika hii michezo, na nimeona tangu aanze kukua makini na michezo amekuwa amemakinika shuleni, mwenyewe anakuwa mchangamfu, na pia inaongeza kinga ya magonjwa. Wale watoto ambao wanajihusisha katika michezo, katika talanta zao, huwa kinga yao ya kupata magonjwa haraka haraka huwa inakuwa iko juu. Kwa hivyo iko na manufaa katika afya ya mwili na afya pia ya afya za akili. Ningependa kushukuru wale washikadau ambao wameshikana na sisi leo na kada wamekuja kutuletea mambo ya drug and substance abuse. Tuko na shirika la Keep Hope Alive wamekuja kutupatia nasaha na ushauri na kufanya pia screening ya magonjwa ya kansa. Tuko na madaktari wetu wametoka Kinondo Hospital wanakuja kutusaidia mambo ya afya. Tuko na Huduma Center, tuko na IBC, tuko na shirika linaitwa CMMB wamekuja kutufanyia awareness ya mambo ya afya, afya za akili, afya ya mwilini. Kwa hivyo kuna mambo mengi tu yanaendelea. Tuko hapa kutoka leo Jumanne hadi Jumamosi na tunakuwa na wakati mzuri sana. Kuongezea kwa michezo pia tumekuja hali ya kukuwa na fun day. Tumekuja kujifurahisha, kukutana na marafiki, kukutana na washikadau mbalimbali, wale ambao wanatusaidia kuimarisha our community inakuwa a very stable community. Tumekuwa na mashirika ambayo wanasaidia wasichana kuweza kuwaongelesha pia kina wasichana wetu wakiwa bado wako kwa miaka ya udogo sana, ili waweze kusimama na wakuwe na ujasiri katika maisha. Kwa hivyo ninashukuru sana Samba Sports na hiyo timu nzima ya kufanya kutengeneza event hii ya leo mpaka Jumamosi, tuweze kupeana notice kwa wenzetu na tukaribishe majirani, tukaribishe marafiki, tukaribishe ndugu zetu, tuje tushirikiane katika mchezo, tunaweza kupata jambo moja ama lingine. Asanteni sana na muwe na wakati mwema.
Welcome SDGs Mini Olympics 2026.